Basi nawakaribisha pale nyumbani na kokote ambapo mnatupata ama mnatutazama. Karibu sana kwenye kipindi cha leo. Naitwa Apostle Cosmas Wambua. Nimeokoka nampenda Yesu. Kwa hivyo acha tuombe. Tuanze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea mtazamaji na msikilizaji mahali alipo. Usiku wa leo neema yako Bwana ikatawale, neno lako likapate kibali ndani yao. Uwezo wako na nguvu zako zikaonekane, mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi usiku wa leo ningependa tuzungumzie nguvu katika maneno yaliyotamkwa juu yako. Nguvu ambazo ziko katika maneno yaliyotamkwa kwa anga yako ama katika maisha yako. Kuna kitu moja ningependa uelewe usiku wa leo. Maneno yanakuanga na nguvu na yanakuanga na uwezo, na maneno yanafanya kazi. Mara mingi yale maneno tunaongeanga watu yabeba na mzaha, na kwa Mungu ama kwa shetani hakuna kitu kinaitangwa jokes. Ilikuwa ni jokes, niliongea by the way. Kila neno mtu anaongeanga, hiyo neno huwa inafanya kazi. Ningependa tuongelee kitabu cha Yakobo, Yakobo kifungu cha 3, Yakobo kifungu cha 3 na mstari ambao ni wa 10. Yakobo kifungu cha 3 na mstari ambao ni wa 10, Biblia inasema katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana, lakini ndugu zangu haifai kuwa hivyo. Maandiko inasema katika kinywa cha mwanadamu kunatokanga mambo mawili, kunatokanga baraka na laana. Laana inatokananga na neno imetamkwa. Laana ni neno imetamkwa juu yako. So katika kinywa cha mwanadamu kuna mambo mawili, baraka na laana. Na ndio Biblia inasema wale wapendao ulimi wao watakula matunda ya kinywa chao. Sijui mpendwa pale nyumbani ama mahali ambapo unanipata, maneno ya kinywa chako unayatumia namna gani? Maneno ya kinywa chako unayatumianga namna gani? Manake watu wengi leo hii kile ambacho kinawatesa ni yale maneno waliotamkiwa na watu, waliojitamkia ama yaliyotamkwa kwa maisha yao. Wakati neno inapotamkwa juu yako, hiyo neno inakujanga inasimama kwa anga yako. Sasa ikisimama kwa anga yako, kama imetamkwa kinyume na maisha yako, shetani atafuatilia hiyo neno, a make sure imetimia kwako. Kama hiyo neno imetamkwa na mtu wa upande wa Mungu, Roho wa Mungu atafuatilia hiyo neno ikuje kutimia katika maisha yako. Usiku wa leo ningependa uchunge sana na uangalie hayo maneno. Kwa mfano, kuna watu wakitamka maneno juu yako ni vizuri sana kuyabeba na uzito. Number one, mzazi. Mzazi anaweza kutamkia neno igeuke kuwa laana. Manake laana inatokananga na neno imetamkwa. So, mzazi akikutamkia neno anaweza kulaani kupitia kwa maneno, iwe ni mlevi ama si mlevi. Kuna wazazi unapatanga, kwa mfano baba akiwa ni mlevi anaweza enda alewe, na wakati amelewa anakuja anaanza kutamka maneno ovyo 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 ovyo. Yale maneno watu wasipo yabeba na uzito yanakujanga kuanza kudhuru watoto wake baadaye, manake aliyatamka kama mzaa, lakini katika ulimwengu wa rohoni yalikuwa yanafanya kazi. Nuhu akalewa, mtoto wake akaona uchi wake, akaita wale wengine. Alipotoka katika ulevi akamlaani mtoto wake. Sasa hapo swali ni je, makosa ilikuwa ni ya mtoto ama ilikuwa ni ya Nuhu? Mzazi anaweza kuwa ni mlevi lakini hakulaani. Mama anaweza kulaani. Bosi wako kazini anaweza kutamkia neno na akulaani. Mwalimu pale shuleni anaweza tamkia mtoto neno na hiyo neno baadaye ikuje kumsumbua mtoto baadaye. Anko, anti, kazi, mjomba anaweza tamka neno baadaye hiyo neno ikuje kukula ama ikuje kukusumbua miakani. Sijui nani usiku wa leo alitamka neno na ulisikia akitamka.
Na ukafanya kuassume, ukasema ilikuwa neno alitamka. Lakini usiku wa leo ningependa nikuambie, labda hiyo neno ndio imechelewesha baraka zako, labda hiyo neno ndio inakutesa kwa anga yako, manake alitamka na ikafanya kazi. Ningependa tuangalie kitabu ambacho ni cha Mwanzo, Mwanzo 49 na mstari ambao ni wa kwanza. Mwanzo 49 na mstari ambao ni wa kwanza. Mwanzo 49 na mstari ambao ni wa kwanza inasema mpaka wa 4 inasema, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakaowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uzao wangu. Umewapita wengi kwa ukuu na kwa nguvu. 4, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipanda kitanda changu. Yakobo kabla hajakufa anaita watoto wake, anawaambia kusanyikeni niwaambie mambo yatakayowapata. Anakuja kwa firstborn, anatangulia na kumsifu Yakobo, wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Yakobo ananena maneno mazuri sana, lakini pale mstari wa 4 akimalizia anamwambia, lakini usiwe na ukuu. Kuna mtu usiku wa leo unanipata, na kuna mtu ulisikia umebeba neno mtu alitamka. Anti yako ulisikia neno amekutamkia. Kazini yako ulisikia kuna neno alitamka. Anko yako kuna neno ulisikia alitamka. Na usiku wa leo unabeba hiyo neno. Yakobo ametamkiwa neno wakiwa Kanaani, wakiwa Misri. Na maandiko inasema Yakobo akakaa na hiyo maneno, Rubeni akakaa na laana ya baba yake, ama maneno yaliyotamkwa na baba yake miaka 430 akiwa amebeba usiwe na ukuu. Kwa hivyo ninaona katika ulimwengu wa rohoni Rubeni anazaa watoto, anakuwa na wajukuu na vitukuu, anajaribu kuanzisha mambo inashindikana, manake babake alisema usiwe na ukuu. Anajaribu kufungua biashara zinakataa, anajaribu kufanya mambo inashindikana. Watoto wake ile maneno babake alitamka inaanza kuwafuata, manake baba alisema msije mkawa na ukuu. Usiku wa leo nani ulisikia akitamka neno? Kuna mtu ananipata na anti yako alisema labda hautaolewa, na ukweli wa mambo ukiangalia ndoa imekataa. Kuna mtu ulienda ukaanzisha nyumba nyumbani na anko akakuja akakuuliza, na hii nyumba hii kubwa hivi unajenga, unajengea kina nani? Ama mtu akakwambia tutaona kama utaenda mbali, tutaona kama hiyo biashara itafanikiwa. Manake vitu mingi watu wanapoanzisha, watu tamka maneno, tutaona kama itaenda mbali. Ulifungua biashara, we mwenyewe ukasikia ama ukaambiwa fulani alisema tutaona. Hiyo neno tutaona katika ulimwengu wa rohoni iko na uzito mkubwa sana. Tutaona kama utaenda mbali, tutaona kama atamaliza masomo. Watu wengi sana wameachia shule katikati ni kwa sababu mtoto anapita vizuri, wakati unampeleka shule wanasema tutaona kama atamaliza hiyo shule, na ukweli wa mambo ukiangalia haukumaliza, manake neno ilitamkwa. Kuna miradi mingi sana ya watu imekwama katikati sababu ya maneno yaliyotamkwa. Kuna nyumba mingi za watu zimekwama sababu ya maneno yaliyotamkwa. Ni nani usiku wa leo ulisikia akitamka neno? Rubeni akaenda na laana ya baba yake mpaka Kanaani. Amebeba vile baba alitamka, amebeba vile baba alisema. Kuna mtu unanipata na unabeba vile anko yako alisema. Uko sure mama yako kuna neno alikutamkia akakwambia hautakuja kujisaidia, fanya kazi lakini hautakuja kuona faida ya kazi. Ndio sababu ukipata pesa haikai kwa mikono. Unapata pesa, unapata haikai kwa mikono. Umepata pesa tarehe 1, lakini ikifika tarehe 2 pesa imeisha. Manake haiwezi kukaa kwa mikono, manake ilitamkwa. Maneno yanakuanga na nguvu na yanafanya kazi. So chunga sana. Rubeni akakaa na laana na maneno ya baba yake miaka 430. Sijui umekaa na neno ya nani miezi, Miaka na alitamka juu yako. Ni nani alisema utaolewa? Ni nani alisema hautakuja kujenga hiyo nyumba? Na ukiangalia ukweli, changarawe ziko pale na mawe yako pale na nyumba imekataa. Ni nani alisema utakuja kwenda ng'ambo? Ndio na visa yako inadili. Nani alisema umebeba kile ambacho walisema? Yakobo akaenda na laana ya baba yake. Manake laana ni neno imetamkwa ikasimama kwa anga. So kila wakati alipotaka kujaribu kufanikiwa ama kuendelea, ile neno ilikuwa inakataa. So kuna watu kile kinawasumbua ni maneno yaliyotamkwa, either na boss kazini, na mjomba, na uncle, na mother in law. Kuna watu unapatanga unaolewa kwa boma na mother in law anakwambia utakuja kukaa kwa hii boma na amani. Na ukweli wa mambo ukiangalia, hata kama umevumilia, lakini usiku na mchana unaishi kulia kwa sababu kuna neno mother in law alitamka juu ya maisha yako. Ni nani alitamka neno juu yako? Na hiyo neno mpaka wa leo umeibeba. Tuangalie pia kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu ya Torati, kifungu cha 33 na mstari ambao ni wa 6. Kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu ya Torati 33 na mstari ambao ni wa 6 inasema hivi. 33 mstari wa 6 inasema hivi: Rubeni na aishi asife, lakini watoto wake na wawe wachache. Rubeni ameenda Misri, amekaa Misri hiyo miaka yote na laana ya baba yake, lakini Musa akijaa roho na nguvu za Mungu, kabla na yeye mwenyewe hajafa, akakuja kwa Rubeni akamwambia Rubeni, usikufe na uishi. Alibadilisha laana ya baba yake, alibadilisha maneno yaliyotamkwa na baba. Manake maneno yanakuanga na nguvu, yanakuanga na uwezo na yanafanya kazi. Ni nani alikutamkia neno? Musa akakuja kwa Rubeni akamwambia Rubeni, usikufe uishi. Hata kama baba alisema namna gani, hata kama baba alizungumza. Nimekuja usiku wa leo kusema na wewe, haijalishi nani alitamka maneno juu yako, either alikufa ama ako hai. Maanake unapatanga kuna maneno watu walisema na wengine walikufa, wengi wako makaburini ama wengi hawayuko. Hivyo usiku wa leo Mungu amenituma tubadilishe kila neno waliosema.
Three, go.
Basi karibuni tena, tulikuwa tumeenda break. Naamini Mungu umeona ile kazi inafanya pale kanisani. Basi tunapoelekea kumalizia, tulikuwa tunazungumzia kuhusu maneno. Wale ambao mnaingia online saa hizi, tulikuwa tunazungumzia kuhusu maneno yaliyotamkwa kinyume cha maisha yako. Kaona Rubeni alitamkiwa maneno na baba yake, akamwambia huu mzaliwa wangu wa kwanza, akampatia sifa nyingi, lakini akimalizia akamwambia usije ukawa na ukuu. Kuna watu usiku wa leo umebeba maneno ya vile baba yako alikwambia. Labda alikwambia hautakuja kufanikiwa, hautakuja kwenda mbali. Rubeni hiyo maneno aliyabeba miaka 430 kabla Musa akuje kumuondolea yale maneno yalikuwa ametamkwa juu yake. Hata kuna watu usiku wa leo umebeba maneno yalitamkwa labda na nabii mahali ulikuwa kanisa, ukatoka kanisa, then yule mchungaji ama yule nabii akakwambia utakuja kunitafuta, ama hautakuja kufanikiwa, ama kuna mahali utakuja kwenda. Ni maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yako. Yale maneno yanapotamkwa unaweza kosa kuyabeba na uzito, lakini ningependa kuelewe yale maneno husimama kwa anga yako. Baada ya kusimama kwa anga yako, kutoka pale yanaanza kufanya kazi. Pia kuna maneno kama sisi watu huwa tunajitamkia. Kwa mfano, sioni kama nitakuja kufanikiwa. Kwa mfano, sioni kama nitakuja kuolewa. Kwa mfano, unajitamkia neno unasema mimi sinanga bahati. Tambua ile neno unajitamkia ni laana unajisimamishia kwa anga yako.
Unasema sioni hii Nairobi nikifanikiwa, ni afadhali niende nyumbani, mimi sina bahati, mimi sitakuja kukaa maisha fulani. Yaani unaanza kujiona kuna vitu hauwezi kuwa nazo, unaanza kujiona kuna vitu hauwezi pata sababu yale maneno umejitamkia. Hivyo usiku wa leo, ni nani alitamka neno juu yako? Kuna watu umebeba maneno anti yako alitamka, ulisikia akitamka. Kuna watu unabeba maneno ulisikia anko yako akiongea. Umebeba maneno ulisikia baba yako mzazi alikutamkia maneno, na brother yako alikutamkia neno. Kuna mchungaji fulani alikutamkia neno na ni ya kinyume. Ndio sababu unapatanga wale washushu wakifika mahali ama mababu wakizeeka, wanaita watoto wote wajukuu pamoja na vitukuu, wanatamka maneno juu yao. Wanaweza kosa kuwapatia pesa, lakini yale maneno yako na uzito mwingi sana yanapotamkwa kwa anga ya mtu. Na pia kuna maneno unapatanga yalitamkwa kwa ukoo, kwa ukoo yalitamkwa yale maneno, uishi kufanya kazi, uishi kufanya kazi na uishi kuzungumza katika anga za watu. Hivyo usiku wa leo nimekuja kama Musa tukanso kila maneno watu waliongea. Watu walisemaje kuhusu maisha yako? Ni nani alizungumza ukisikia? Ni nani alizungumza ukisikia? Ni nani alizungumza neno juu ya maisha yako? Hivyo tumekuja kukanso na kuvuta kila maneno watu waliongea kinyume na maisha yako. Wengine walisema hutafanikiwa, wengine walisema hii Nairobi haitakuja kukukubali. Na hata kuna watu huzungumzia mchanga. Vile unasikia mchanga huo unachotwa, unakanyaga, then baada ya pale mtu anachota mchanga. Baada ya kuchota mchanga anauzungumzia maneno. Yale maneno yanapozungumziwa, unapata duniani hauwezi ukamiliki kitu chochote. Unahama mji huu, unaenda mji mwingine, lakini hauwezi ukafanikiwa. Manake mchanga ulizungumziwa maneno juu ya maisha yako. Kuna watu unapatanga, kuna mtu alikuomba pesa, lakini baada ya kupokea zile pesa akazungumza maneno juu ya pesa zako. Kutoka pale unapata pesa haiwezi kukusaidia. Kuna watu wengine unapatanga kama ni kwa harusi ama ni kwa chadhe ama function, wanaenda wananunua kama ni leso, then wanaizungumzia maneno. Hii leso akijifunga asije akapata mtoto. Ama wanaleta vikombe ama masahani kwa function, then wanazungumza maneno, wanasema hii kikombe watakapokunyia chai, ule upendo na ule umoja katika ndoa uvunjike. Then kutoka pale yale maneno yanafanya kazi. Na pia wachawi na waganga, watu huenda kutafuta vitu kwao, then wanakuja wanazungumza maneno, yale maneno yanafanya kazi. Maandiko inasemaje? Yesu alikuwa anapita akaona mkuyu, akatafuta matunda juu yake akakosa, lakini akaulaani ule mkuyu, akawaambia kuanzia leo yasipatikane matunda kwako, na mkuyu ukakauka. Kuna watu wanateseka sababu ya maneno waliotamkiwa. Mengine ulikuwa unasikia na mengine haukujua, yalitamkwa kwa anga yako. Baada ya kutamkwa, yanaanza kukufinyilia chini, yanaanza kukutesa. Lakini usiku wa leo, kila maneno waliotamka, iwe ni watu walikufa, iwe ni watu wenye vyeo, iwe ni watu wako chini ama wako juu, tunavuta kila maneno, ninavuta kila maneno yaliyotamkwa kwa anga yako kwa jina la Yesu Kristo. Pale walisema huwezi ukaendelea, usiku wa leo natangaza utaendelea. Pale walisema utaishia, ninatamka usiku wa leo hautaishia hapo, utaendelea mbele. Chochote ambacho walisimamisha, walisema utajenga, natangaza usiku wa leo utajenga. Walisema utapata kazi, natangaza usiku wa leo utapata kazi. Walisema hautafanikiwa Nairobi, utafanikiwa. Walisema hautaenda mbali, usiku wa leo natangaza kwako kuenda mbali kwako. Rubeni akasimamishiwa maneno na baba yake, na Musa akakuja akamwondolea. Walisema huwezi pata mtoto, lakini usiku wa leo natangaza upate mtoto kwa jina la Yesu. Walisema kuna mahali huwezi ingia, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Popote walisema huwezi ukaingia, ukaingie kwa jina la Yesu. Kuna watu hutamkiwa hata vipawa zao, unapata zilisimamishwa na maneno. Unapata kama ni huduma inasimamishwa na maneno, kama ni kazi ya mikono yako inasimamishwa na mikono, kama ni biashara inasambaratishwa na maneno. Mtu anasema tutaona kama itaenda mbali. Tumeona wengi wakianzisha, tumeona wengi anajiringa, wacha tutaona. Lakini usiku wa leo, chochote waliongea juu ya maisha yako, chochote waliongea juu ya kazi yako, chochote waliongea juu ya biashara yako, yote tuna kazi usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza maneno mapya, ninatangaza kufanikiwa kwako, ninatangaza kuendelea kwako, ninatangaza kuinuliwa kwako.
Ninatangaza kubarikiwa kwako. Waliokulaani, ninakuondolea laana kwa anga yako. Ninatangaza baraka kwako. Ubarikiwe ukiingia na ubarikiwe ukitoka. Na kuanzia leo jifundishe hata wewe mwenyewe kujitamkia maneno ya baraka. Manake mara mingi kama wazazi sisi ndio tunalaani watoto. Pia wewe mzazi angalia sana ile maneno unatamkia watoto wako. Manake wazazi wengi pia wamechangia kulaani watoto wao. Mzazi pale nyumbani unaonipata, ni mara ngapi umelaani mtoto wako? Umemuita umbwa, pita hapo umbwa hii, pita hapo wewe ni mjinga. Hiyo maneno umetamka, tambua imesimama kwa anga ya mtoto wako. Kuna mtu pia anatamkanga maneno juu ya mzee wake, ni afadhali singeolewa na wewe, ni afadhali singefanya hivi. Hiyo maneno unaongea, tambua inafanya kazi. Hiyo maneno umezungumza juu ya mtoto wako, tambua inafanya kazi. Ni mara ngapi umelaani mtoto wako? Ni mara ngapi hata ukipiga mtoto wako unamtamkia maneno ya kumfunga? Unamwambia pita hapa, we ni mjinga. Pita hapa, unakaa kama fulani. Na huyo fulani unamtajia ni mlevi. Huyo fulani unamtajia maisha yake haina mbele wala haina nyuma. Hiyo maneno kutoka pale inashika mtoto na inaanza kufanya kazi. Kuna msichana mmoja alikuja kanisani, alikuwa ameolewa na akatoka kwa ndoa sababu ya mateso. Wakati alipotoka kwa ndoa akasema, vile nimeteseka katika ndoa, sitakuja kuolewa tena. Miaka ikaenda, miaka ikaisha, na akatamani siku moja kuja kuolewa, lakini alipokuwa anaingia katika mahusiano haikuwa inakubali. Tulipokuwa tunaomba, Roho wa Mungu akanifunulia nimuulize ni maneno gani alitamka kinyume na maisha yake. Akaniambia kuna wakati alikuwa katika uchungu, wakati alitoka katika ile ndoa ya kwanza, na akajifunga mwenyewe akasema sitakuja kuolewa. Maneno yana nguvu na yako na uwezo na yanafanya kazi. Jiulize usiku wa leo tunapomalizia, ni maneno gani uliojisimamishia? Ni nani ulisikia akitamka neno juu yako na uliibeba na uzito gani? Iwe ni boss pale kazini, iwe ni daktari. Pia daktari anaweza kutamkia neno akwambia hii ugonjwa haiwezi kapona. Watu hii ugonjwa huwa hawaishi miaka mingi. Tambua ni neno amekutamkia. Lakini usiku wa leo ningependa tuvute maneno yaliyotamkwa na tuwe watu wa kujitamkia baraka. Ukisikia mtu ametamka neno ya kinyume juu yako, hata kama ni rafiki yako, hiyo neno enda kinyume nao saa hiyo, ili isije ikafuata kazi ama ikafanya kazi katika maisha yako. Ni kanisa ulikuwa ama kanisa ulitoka, then mchungaji akatamka maneno juu yako, alisemaje juu ya maisha yako? Lakini usiku wa leo kwa jina la Yesu tunavuta kila maneno walizungumza kwa anga yako, walizungumza kwa mbingu yako, walizungumza kwa biashara. Kuna biashara zinamalizwa na maneno, kuna kazi zinamalizwa na maneno, kuna mambo inamalizwa na maneno, kuna miradi ya watu imesimamishwa na maneno. Lakini usiku wa leo kwa jina la Yesu, kilichofungwa ama kilichosimamishwa na maneno ya wanadamu tunayavuta kwa anga, kwa damu ya Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji. Kila maneno aliyotamkiwa kinyume na maisha yake, akaambiwa hatafanikiwa, akaambiwa kuna mahali hataenda. Mengine yalitamkwa kwa siri, mengine yalitamkwa kwa wazi, mengine alikuja akaambiwa, na mengine alisikia yeye mwenyewe yametamkwa juu ya maisha yake. Hiyo maneno ninayavuta kwa anga yake, ninayavuta kwa mbingu yake usiku wa leo, na natamka baraka katika kazi ya mikono yake, natamka baraka kwa nyumba yake, natamka baraka kwa uzao wake, akaitwe mbarikiwa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Na kila milango ilikuwa imefungwa, ninatangaza ikafunguke usiku wa leo, na neema ya Mungu na kibali cha Mungu kikafanye kazi juu ya maisha yako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Hivyo Mungu akubariki sana. Kanisa tunapatikana, tuko Kware. Ukifika Kware kutoka na town kuja mpaka Dono, stage ambayo inafuata ni Kware. Kama unatoka na pande za Embakasi unakuja mpaka Tasia, then unafika Kware. Ukifika Kware stage hatuko mbali sana na kutoka hapo. Pia kuna zile namba zinapita hapo chini, unaweza piga then utachukuliwa hapo Kware stage, ama nitakuelezea zaidi. Tunakuanga na huduma za deliverance kila Sunday kuanzia saa 6 mpaka saa 9, na ibada za Jumapili tunaanzanga saa 4 mpaka saa 6:30. Kwa hivyo nakukaribisha sana, na pia kama huwezi fika, tafuta kanisa ambao inaabudu Mungu katika roho na kweli. Utafute Mungu hapo na usimamie Mungu hapo. Na kama hujaokoka ni vizuri sana Kumpatia Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Hivyo Mungu akubariki sana. Tafuta kanisa ya kiroho mahali utafundishwa na utaelimishwa neno la Mungu. Hivyo hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana na Mungu akutende wema.